Wanasema watanikamata Natembeya, kama wanataka kunishika wacha kuja wanishike. Walitafuta makosa ambayo nimefanya. Msije tu mkae chini mseme huyu Natembeya ametusumbua, tumwekee nini? Alafu nakuja kuniwekea. Hiyo nayo mimi nitaomba Mungu. Mtapambana na Roho Mtakatifu, mtapambana na mimi. Haki ya Mungu. Wale ambao wanataka kufanya impeachment, mimi niko na wabunge wangu hapa, ma MCAs, tunafanya kazi vizuri. Hii mambo ya impeachment, hii mambo ya arrest was put up for a reason, not to intimidate or to scare or try to gag people. Iko na sababu. Don't use impeachment for fun. Mimi najua nitagonga miaka yangu ile wapenzi wa Trans Nzoia watanipatia, na kama Mwenyezi Mungu amesema Natembeya ataenda kule juu, hata ukifanya nini, ni kama ile ng'ombe ambayo inataka kuzaa, hata ukiuleta wanaume washike, hiyo ndama itatoka ama itatoka? Itatoka tu. So that is the spirit that we have. Huwezi kusimamisha ndoto ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka mkono. Na viongozi wengi ambao wamepanda wakikuwa juu, wakakuwa hata marais na wakabobea, walipitia kwa hii matatizo hii, mnaona wanapangia watu. Yenye mnapanga, lakini Mungu atafanya nini? Mungu atapangua. But as I said, I'm not afraid of anybody. Mimi naogopa tu Mungu peke yake na labda uji moto kidogo.